Tutafute rasilimali, tukawa na timu inayofanya kazi muda wote kwa ajili ya katiba mpya tu.
Harakati za Katiba, yaani Katiba Initiative, ilianzishwa mwishoni mwa mwaka 2011 kama sehemu ya utekelezaji wa mkutano mkubwa wa viongozi mbalimbali wa wafugaji na wakusanya matunda baada ya kuitishwa na mashirika ya PINGOs Forum na ALAPA jijini Arusha. Mkutano ule ulikuwa ni sehemu ya tathmini ya hali halisi ya maisha ya wafugaji na wakusanya matunda baada ya miaka 50 ya uhuru, kutokana na kuona kwamba hali zao haziridhishi.
Historia moja ama na interest moja.
Kufuatia hilo, mkutano ule uliridhia kwamba mchakato wa katiba uliokuwa unaendelea kipindi hicho kuwa fursa muhimu.
Kwa hiyo mnatafuta interested groups, alafu mnaongea pamoja, mnakubaliana certain issues, alafu zinapelekwa to the main kamati.
Na hapo ndipo Katiba Initiative, yani KAI kwa Kiswahili harakati za katiba, ikaanzishwa. Na kati ya kazi zake za kwanza ilikuwa ni kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na mchakato wa katiba.
Ya mwaka 92 pale walipozungumzia yale mabadiliko ya kuleta vyama.
Kutokea hapo, KAI imekuwa ikiitisha mikutano mbalimbali ya jamii ya wafugaji na wakusanya matunda, ambapo baada ya kutambuliwa rasmi kama baraza la katiba kwa wafugaji na wakusanya matunda, mikutano kadhaa imefanyika ikiwemo ya kuteua majina ya wawakilishi kwenda kwenye Bunge Maalum la Katiba kutoka maeneo tofauti nchini. Mara baada ya kufika bungeni, juhudi za umoja kwa makundi ya wanaotumia ardhi nchini zilifanyika, na kilichotokea ni nguvu iliyoungana kwa lengo moja, ambapo pamoja na mengineo ni kuanzishwa kwa sura inayozungumzia ardhi na rasilimali za taifa. Dr. Masele Maziku ni mwenyekiti wa Umoja wa Watumiaji Ardhi kwenye Bunge Maalum. Pamoja na wajumbe wenzake wanaeleza dondoo za kilichofanikiwa.
Ujue kwamba kabla tujaja hapa, makundi haya mawili ndio yanajulikana kabisa, wakulima wafugaji, kwamba yanagombana, lakini tunagombanishwa na kukosekana kwa taratibu nzuri za kugawana maeneo kwa ajili ya ukulima, kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo hilo peke yake limekuwa ni fursa kwetu ya kukutana na kuweza kuelewana. La pili, tumeweza pia kukutana sisi wakulima, wavuvi, wafugaji na kuwakilisha na wachimbaji wadogo wadogo kujenga hoja zetu ndani ya kamati za bunge na ndani ya bunge lenyewe, kujenga hoja zetu ya umuhimu wa bunge hili la katiba kutengeneza sura ya ambayo mpya kabisa ya ardhi na mazingira na maliasili za taifa, ambamo tutajenga sasa hoja zetu muhimu kwa ajili ya kutengewa maeneo kwa ukulima, kutengewa maeneo kwa wafugaji, kutengewa maeneo kwa uvuvi na wachimbaji wadogo wadogo. Sisi kwetu hiyo ni fursa kubwa. Tumeweza kujenga hoja kwenye kamati zote 12, na kwa hakika katika kamati 12 zote, kamati 7 zimejitokeza na zimekubali hoja zetu kwamba kuwe na sura mpya ya ardhi, maliasili na mazingira.
Katika kamati tulikuwa na zile karatasi zetu za changamoto ambazo ni za wafugaji na wakulima kwa pamoja. Kwa kweli mimi nimshukuru tu Mungu, tumejaribu kuuza hili wazo na katika kamati yangu sikupata upinzani kabisa, na tukakubali tukalichukua, tukaweka, tutaipendekezea sura nyingine mpya ambayo itakwenda kupitishwa mbele ya bunge kwa ujumla. Lakini baada ya kuwa tumefika hatua namna hiyo na ile kitu wakati wa kuwasilisha, nimshukuru Mungu hata kamati zingine zimepokea, na hata ukiangalia hali halisi katika bunge, sura ya ardhi kwa kweli kila mjumbe anayeamka kusimama anaizungumzia. Kweli na imani kwamba tutapata mafanikio kule mbeleni tuendako.
Hiyo vile vile sio bahati mbaya. Sisi wafugaji ni kati ya makundi machache ambayo tulikuja na ajenda, tena ajenda ambayo imechakatwa na ikafanywa kazi kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo tumekuja sisi tukijua tunataka nini. Kwa hiyo ni kwa sababu tumejitayarisha, sisi hatuombi wala hatupapasi wala hatutafuti cha kusema, tayari tunacho kwa sababu tumejitayarisha kwa muda mrefu.
Tumeacha ng'ombe 3,000 huko nyumbani, tumekuja kwenye ukatiba. Kilichotuleta sisi hapa bungeni ni kuja kutetea mifugo yetu na wakulima wetu na wavuvi wetu. Pamoja wote tunatetea haki kwa sababu ni watumishi wa ardhi.
Na tunamshukuru Mungu kwamba tayari tumeweza kuambukiza kile ambacho tunataka sisi kwa watu wengi. Tuna uungwaji mkono labda kuliko ajenda nyingine yoyote. Kama umesikiliza, nafikiri ajenda ya watumiaji wa ardhi na walemavu ndio ajenda ambazo zimetawala mkutano huu kuliko hata ajenda za vyama vya siasa.
Kuna swala zima la wafugaji, la wakulima, la wavuvi. Tunasema katiba mpya yetu lazima ishughulikie swala la uchumi kwa Watanzania walio wengi.
Sasa sisi inatupa moyo kwamba huko, kwa sababu tulikuwa tunaangalia tu msingi wa katiba, tunavyoelekea sasa kwenye sehemu mbalimbali za rasimu ile, nafikiri tukiendelea na moyo huu tutakuwa na mategemeo makubwa kwamba tunaweza tukaweka mambo ambayo yatakuwa na manufaa kwa wale ambao tunawakilisha.
Licha ya kuwepo changamoto nyingi kwenye Bunge Maalum la Katiba, bado wafugaji na wakusanya matunda wana imani kuwa mambo yao yatafanikiwa kwa kina. Ndiyo maana kumekuwa na mikutano kadhaa na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na semina elekezi kuhusu mahitaji ya makundi ya wafugaji na wakusanya matunda mjini Dodoma, ambapo washiriki wanaonyesha mtazamo chanya kuhusu mafunzo.
Maarifa haya ambayo mmeyapanga vizuri yametupa upeo wa kuelewa, na kwa sababu sehemu hii tunayoiwakilisha sisi ndio karibu robo tatu ya Watanzania, ndio mahitaji lao muhimu, mmetuandaa vizuri sana. Sasa kwa sababu mchakato ni wa muda mrefu kidogo, ningependa tu msituchoke sasa, kwa sababu tayari sasa sisi tumeshakaa mkao wa kujitayarisha kupokea maarifa yatakayoweza kuwezesha tuipate hiyo katiba mpya. Naomba sana muwe na moyo ule ule mliouanzisha, ili tujikute tunapata maarifa ya kutosha na tayari kwa ajili ya kuingiza kwenye katiba tunayotarajia ambayo itakuwa ni kwa manufaa ya watu. Nawashukuru sana wataalamu wote na kushukuru wewe na utaratibu mzima mlioufanya.
Mbali na juhudi hizo, mengi ya mashirika ya kupigania haki za binadamu kwa pamoja yameonyesha umuhimu wa kuwepo kwa sura ya ardhi, na hili linathibitishwa kwa ushiriki kwenye vipindi vya runinga na mijadala mbalimbali.
Asante.
Kwa hiyo tulichotegemea katika katiba hii ni kujaribu kujaza mapengo yale yaliyopo katika ile katiba ya zamani, na pengo mojawapo ni kujaribu kuhakikisha kwamba nguvu ya wananchi inapatikana. Katiba ya Kenya kwa mfano inasema ardhi yote ya Kenya ni mali ya wananchi wa Kenya, kama watu moja moja, kama makundi na kama jamii zao. Hivyo hivyo kwa katiba ya Uganda, ya Rwanda, ya Ghana, ya Afrika Kusini, zote hizo zinazungumzia, zinapeleka nguvu ya umiliki wa rasilimali mikononi mwa wananchi.
Hiyo sifa wanasiasa wetu wa Tanzania kwa ujumla tunasema tuna ardhi kubwa, mimi nashaka napo. Ndugu yangu Mianzi amezungumzia uwekezaji mkubwa. Tunapozungumzia uwekezaji mkubwa, maana yake tunazungumzia pande kubwa sana la ardhi. Hebu nenda katika maeneo mbalimbali yenye migogoro ya ardhi. Nenda Mbalali ukaone mashamba makubwa yanamilikiwa na kina nani? Mashamba ya NAFCO. Ukienda kwenye mashamba yaliyokuwa ya NACO kule Itambuleo, Mbalali yanamilikiwa na nani? Ni Mtanzania mmoja mmoja, ni mwekezaji mmoja tu. Kwa kuna kundi la Watanzania wengi wamekusanywa mahala pamoja na ardhi kubwa ikaachwa tupu kwa watu wengine. Sasa tusipoweka misingi ya umiliki wa ardhi, kwa sababu misingi mikubwa mingine tukiangalia katika yale mambo makubwa ya muungano, moja ya jambo kubwa la muungano ni ushirikiano wa kimataifa kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unakuta kwenye mapande yetu ya ardhi tunayojivunia haya bado yanamilikiwa kimataifa. Sisi tunaelewana? Unakuta kuna sehemu zinamilikiwa kimataifa. Ukienda kwenye hifadhi ya Selous, serikali ya Tanzania haina nguvu ya kwenda kutumia ile ardhi ya Selous kama inavyopenda. Inabidi iombe kibali kwenye mataifa mengine duniani. UNESCO lazima watoe kibali cha kutumia ardhi iliyopo Tanzania. Leo tunaacha misingi mikubwa kama hiyo kwenye katiba, ni shida. Ukienda maeneo mengine, kwa mfano Malinyi kote kule, bonde zima la Kilombero lile, huwezi kwenda kulima kule. Tunaona wakulima sasa wanatolewa, tunalinda lile bonde la mto Kilombero, sio kwa maslahi ya Tanzania, lakini kwa maslahi ya nini? Maslahi ya dunia. Mkataba ule wa Ramsar unaolinda maeneo yote oevu ni masuala ya kimataifa haya. Sasa hatuwezi tukaacha swala la ardhi kama ni kitu kimoja chepesi, manake tumetoa uzito kwenye kasehemu tu ka nchi kamuhimili ka serikali, tukaacha taifa ambalo ni ardhi.
Kama ambavyo kwa mfano umetokea mgogoro ambao umedumu kwa takriban miaka 20 huko Loliondo ambao haujaweza kutatuliwa. Kuna wizara tatu zinahusika.
Wizara ya Ardhi, kuna Wizara ya Maliasili na Utalii, kuna Wizara ya TAMISEMI, serikali za mitaa. Wizara ya Maliasili na Utalii wametamka kwamba lile eneo pale ni eneo lenye kitalu cha uwindaji, game controlled area, ni pori tengefu kwa muda mrefu. Lakini katika lile pori tengefu kuna vijiji vyenye mamlaka vilivyosajiliwa na vinavyoratibiwa na Wizara ya TAMISEMI. Wizara ya Ardhi imetoa vyeti vya baadhi ya vijiji kuonyesha kwamba kijiji chako miliki yake ya ardhi ni iko namna hii. Mgogoro huo unaoonyesha mwingiliano wa mamlaka katika baina ya wizara hii tatu umedumu kipindi chote hicho, na hakuna kati yao, hata kama kuna sheria ya ardhi, kuna sheria ya wanyamapori, kuna sheria ya misitu, ambaye anaweza akautatua, kwa sababu hakuna aliye juu ya mwingine. Hizo ni sheria, ni mamlaka tatu tofauti, lakini zote zinaongozwa na sheria ya kawaida. Misingi yake ingekuwa kwenye katiba kuonyesha mahusiano kati ya ardhi na wanyamapori wa pale Loliondo na maliasili nyingine zilizoko pale Loliondo, bila shaka mgogoro ule ungetatuliwa. Umuhimu huu ninaosema hapa unapaswa kuwemo kwenye hii rasimu ya katiba, ujitokeze bayana, ili haki za wananchi katika kupata, kutumia, kumiliki na kunufaika na ardhi ziweze kulindwa sawa sawa.
Kurejea kwa Bunge Maalum la Katiba baada ya kuahirishwa kupisha bunge la bajeti kunaashiria kuendelea kwa ushawishi kwa bunge hilo ili pamoja na kutambuliwa kwa makundi ya wafugaji na wakusanya matunda, ardhi na rasilimali za taifa ziweze kutengewa sura yake.